Je, sayansi ndo ngumu ama ni dhana tu kwamba jinsia ya kike ina mtazamo hasi kwa masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hisabati?
Maths and me has been a two-way path. I don't love maths like at all.
The founders wa Facebook, Twitter, Instagram wote ni men. So 5 years to come, I want the ladies to be one of them.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Sayansi na Utamaduni UNESCO linaeleza kuwa asilimia 32.2 katika masuala ya utafiti ulimwenguni inawakilishwa na wanawake, ili hali ni asilimia 12 tu ya wanawake wanaohudumu katika Akademia ya Kitaifa ya Sayansi. Tumezuru baadhi ya vyuo vikuu na taasisi za kiufundi humu nchini kubaini hali.
Stop on where we stopped last time.
Taasisi ya Machakos Institute of Technology katika darasa la uhandisi mwaka wa kwanza tunawakuta wanafunzi 38 wote wakiwa makini kwa somo hili. Cha kushangaza ni kwamba kati ya 38 hawa hamna mwanafunzi wa kike. Kisa
Mentality that engineering is for men, unaona? So then they lack somehow an empowerment. Kwa sababu there are a lot of mathematics, there are a lot of what, and those things huwa wanaogopa ku engage into.
Individually, I don't have difficulties. I take them as challenges. So when you say difficulties, it's like you can't do it. But as to me, it's a challenge.
kulingana na mwanafunzi huyu wanahisi upweke.
Feel lonely because we are just men. There are some things you need to console a lady, you see. So, and also there's that company. Yes, and it's also encouraged that you can even have a friend who is a lady, and it's good also to get in the same field.
Wakufunzi katika taasisi hizi wanahisi kwamba kuna haja ya kampeni zaidi kumwezesha mtoto wa kike kukumbatia masomo haya.
They say that what a man can do, they can do better. So they can still try and take an engineering course, and of which they get to have skills and they can able to employ themselves in future.
Hali ni hiyo hiyo katika chuo kikuu cha Scott katika kaunti ya Machakos, ambapo wasichana wanaofanya masomo ya ubunifu na teknolojia wanahisi uchache wao unawanyima fursa ya kumpa mtoto wa kike ari ya kubobea katika sayansi, kama anavyoeleza Juliet Kioko.
Juu napata most of them ni men wanafanya. So nataka many of the ladies wakuwe encouraged kufanya course related na science.
Anavyoeleza Linet Gatwiri na wenzake wengi, masomo hayo maarufu kama STEM ni usiku wa giza kwao.
I don't love maths like at all. And it comes from mentality, and community mobilization does not have so much mathematics, so it's much easier for me who does not have interest in maths.
Mwalimu mkuu wa MIT Judy Chanya anadokeza kuwa dunia ya sasa inategemea sayansi pakubwa, hivyo ipo haja kubwa ya kuhimiza jinsia ya kike kujihusisha katika masomo ya sayansi.
Somehow ladies have not dominated the STEM courses simply because maybe they are not empowered, especially on mathematical courses, because sciences are related to mathematical courses. And we have tried our best to empower ladies to prefer the STEM courses because they will have an edge or they will have an advantage over their male counterparts.
Masomo ya STEM sasa yamesalia changamoto kubwa kwa jinsia ya kike ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi wa kiume wanaotawala dunia ya sayansi na kuwepo kwa pengo kubwa baina ya jinsia hizi mbili. Electin Odera, K24,